Ghali ya mafuta huku gharama ya maisha ikiwa juu. Wataalamu wa uchumi wanalaumu mikakati ya kudhibiti bei hiyo iliyowekwa, huku serikali ikisema ongezeko hilo limesababishwa na kupanda kwa bei ya mafuta kwenye soko la dunia. Kupanda kwa bei ya mafuta kumeathiri zaidi madereva wa magari hapa nchini, lakini kwa makazi mengi wakazi wamebuni mbinu za kukimu gharama ya juu ya maisha. Mwanahabari wetu Sammy Adika anatupa taswira ya jinsi bei ya ghali ya maisha inaendelea kuathiri Wakenya majumbani.
Wakenya wamelazimika kugharamika zaidi mifukoni mwao kwa mara nyingine baada ya serikali kuondoa ruzuku ya mafuta na kuilazimu mamlaka ya kudhibiti bei ya mafuta nchini EPRA kupandisha bei ya bidhaa hiyo. Tunakutana naye Rehema Cherop, mkazi kwenye kitongoji cha Kawangware jijini Nairobi, anayetupa taswira kamili ya utumizi wa mafuta ya taa tangu bei hiyo kupanda.
Stove natumia, nanunua mafuta ya 1 liter, naweza tumia siku 4, siku 3. Sina option nyingine ati naweza sema nachukua gas nijaze, gas iko juu, pesa hakuna, kila kitu hakuna.
Kwake Cherop, kukosa njia mbadala ya upishi kuna mlazimu kununua mafuta ya taa kila siku, japo kwa kujikakamua.
Sasa sababu sina option, nichakamua ninunue mafuta taa kidogo kila siku tu hivyo tu. Sababu sina otherwise lazima nijikakamue ninunue yenye naweza. Yenye najua hii natumia kesho tena ama jioni ninunue najua yenye natumia.
Kwa kisasa ni kutumai kuwa serikali ya Rais William Ruto itashukisha bei ya mafuta ili Wakenya kama yeye waweze kustahimili ugumu wa maisha.
Mimi naomba serikali warudishe vitu chini. Sababu hii president mwenye ameingia amepata uchumi iko juu. Sasa yeye na ajikaze arudishe chini.
Lakini kwake Catherine Kathini, gharama ya mafuta ya taa ilimlazimu kutafuta mbinu mbadala ya kupunguza gharama ya upishi nyumbani katika harakati ya kuiandalia familia chakula.
Nilikuwa nanunua tuseme kwa wiki 400, nilikuwa natumia 400 kununua mafuta ya stove. Sasa nikaona hiyo mafuta ya stove nikinunua kila wiki 400 400 na gas nikirefill ni 1200. Sasa nikaona hiyo gas namaliza more than one month, na sasa nikitumia stove namaliza karibu 1600 per month. Sasa nikaona ni expensive sana.
Wadadisi wakiisukuma serikali mpya William Ruto kuwajibika, Naibu Rais Rigathi Gachagua katika mahojiano na wanahabari amewahakikishia Wakenya kuwa serikali yao inapanga mikakati ya muda mrefu ya kupunguza gharama ya maisha.
Looking for a permanent and sustainable solution. It would have been foolhardy and deceptive to the people of Kenya to continue with the subsidizing the fuel only for a short while, and then we have an economic shutdown. We must look for a long-term solution, and I want to urge our people to be very patient, and things will work out. We don't want a solution that is temporary or is deceptive.
Athari ya bei ya mafuta ikiendelea kutiririka majumbani, Wakenya wengi wamesalia kujiuliza ni vipi wataweza kugharamia matumizi yao kwa siku zijazo. Sammy Adika, LookUpTV.
Naam, gavana wa Benki Kuu nchini Patrick Njoroge amewa